Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
E bana, inakuwaje? Last time nilikuletea updates ya kwamba Harmonize amemtambulisha rasmi mtoto wake na amemwomba pia msamaha Sarah pamoja na mtoto wake, lakini kuna comment za wadau tayari wameshaanza kuzitiririsha. E bana, wanasema kwamba Harmonize design kama leo hii atalala miguuni, na wengine wanasema Harmonize ataachwa na Sarah kwani hakumwambia tangia mwanzo. Sasa ni baadhi ya maneno tu ya wadau kwa kile kitu ambacho amekisema Harmonize. Ni takriban mwaka mmoja na miezi 7 hajakutana na mtoto wake na amemficha, na watu wengi walikuwa hawafahamu, ikiwemo na wale watu ambao yuko nao karibu sana Harmonize. Sasa nini maoni yako? Vitu gani ambavyo unafikiri Sarah atavifanya kwa Harmonize leo hii baada ya kutambulishwa kuwa Harmonize ana mtoto wa nje ya ndoa? E bana, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, YouTube channel pekee ambayo itakuwa inakuletea kila story ambayo itakuwa ina make headline na kile kitu ambacho kitakuwa kinajiri baada ya Sarah kupata ujumbe wa Harmonize. So tunafahamu kwamba Sarah hawezi Kiswahili na Harmonize kwenye hii caption kupitia Instagram page yake ameandika kwa Kiswahili. So itachukua muda mrefu kidogo Sarah kufahamu kile kitu ambacho kitakuwa kinaendelea baina ya Harmonize na mtoto wake Princess Zuu. E bana, narudia tena, wajanja wote tayari wamesha subscribe. Kama wewe pia ni mjanja, basi ungana na wajanja wenzio muda huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video hii, kisha kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa kizazi na itakuwa umetisha kinomanoma. E bana, bye bye, hivyo yani.